Kwa jina mimi naitwa Tamasha Ngalomba, ni muuguzi, nafanya kazi kwenye hospitali ya mkoa ya rufaa ya Amana ambayo ipo Dar es Salaam. Kwenye semina ambayo tunaendesha hapa katika mkoa wa Kagera hususan kwenye wilaya ya Ngara pamoja na Kyerwa, tumewafundisha watumishi wa afya mambo mbalimbali. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo tumeweza kuwafundisha ni jinsi gani ambavyo wanaweza wakavaa mavazi ambayo yatawazuia jinsi ya kuepukana au jinsi ya kuepuka jinsi ambavyo wanaweza kupata nini maambukizo ya magonjwa mbalimbali hususan huu ugonjwa wa Ebola ambao tumekuwa tukiwafundisha kwa lengo la jinsi ambavyo wataweza kukabiliana nao ikitokea ugonjwa umeingia katika nchi yetu. Kwa hiyo mavazi ambayo tumekuwa tumeyazungumzia, tumezungumzia vitu vingi, ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukavaa na kuvua gloves, tunaweza tukavaa na kuvua aprons, lile vazi maalum ambalo linavaliwa kwa hususan wanapokuwa na mgonjwa wa Ebola anahudumiwa, tunaliita coverall, ambapo tumeweza kuwaelekeza ni jinsi gani ambavyo tunaweza kuvaa. Lakini sambamba na hilo, kuna mavazi mengine ambayo mtumishi anaweza kuyavaa, kwa mfano kama boots, miwani tunaita goggles, mask. Lengo na madhumuni ni kwa ajili ya kuwasaidia watumishi wa afya, kwa sababu tunategemea mgonjwa anaweza katokea sehemu yoyote wakati wowote. Ni jinsi gani yeye anaweza kujiprotect, ni jinsi gani yeye anaweza kujilinda dhidi ya kupata maambukizo ambayo anakabiliana nayo kwa wakati huo, hususan kwenye ugonjwa wa Ebola. Swala la msingi ambalo anatakiwa kuzingatia mtumishi huyu kwenye suala la kuvaa na kuvua, kwanza anatakiwa awe anafahamu vazi hili anavaa kwa wakati gani na anatakiwa alivue vipi. Kwa hiyo cha msingi uelewa yule mtumishi wa vazi hilo ni muhimu sana. Lengo kama nilivyokuwa nimesema awali kwamba anatakiwa ajikinge yeye. Tunafahamu kwamba watu wa huduma tuna jukumu kubwa sana la kuhudumia jamii. Sasa kama sisi tulikuwa tunajiweka kwenye hatari, tusipokuwa hatuna umakini au hatuwezi kuvaa mavazi vizuri na jinsi ya kuvua, inaweza katupelekea sisi kama watu wa huduma au watu wa huduma wengine kwa ujumla wakapata maambukizo. Wito wangu mimi kwa watumishi wa afya hususan kwa hao ambao wamepata mafunzo jinsi ya kukabiliana na ugonjwa wa Ebola, wazingatie yale ambayo mafunzo wameyapata. Lakini sambamba na hilo, kile ambacho tumewapa kwa lengo la kuwafundisha pia wakapeleke kwenye vituo vyao vya afya, wakawafundishe wenzao, kwa sababu inawezekana kwenye kituo akawa amekuja mtu mwingine ambaye pengine hakuweza kupata nafasi hii ya kushiriki haya mafunzo, lakini wakaipeleke hii elimu ambayo wameipata kutoka kwetu kwa watumishi wengine. Matarajio yangu mimi baada ya kutoa mafunzo haya kwa watumishi wa afya wa wilaya ya Kyerwa na Ngara, natumaini kwamba wameelewa, natumaini kwamba watalichukua na watalifanyia kazi. Lakini pia natumaini kama wao watumishi wa afya watakuwa makini kuzingatia na kutoa huduma stahiki kwa wagonjwa ambao wanakuja kwenye vituo vyao. Semina hii ina tija kubwa sana kwa nchi yetu ya Tanzania. Tukumbuke kwamba tunapokuwa tunatoa elimu maalum, elimu fulani ya afya kwa watu wa huduma, kwanza kwa njia moja au nyingine tunakuwa tunawajenga kiuwezo ambavyo wale watu wa huduma wanaweza kukabiliana na majanga au na matatizo na magonjwa ambayo yataibuka katika nchi yetu. Kwa hiyo ni kitu kizuri na kitu kikubwa kwa ajili ya sisi kama watu wa huduma kuilinda nchi yetu dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza yakaja nchini kwetu. Kwa hiyo tutakuwa tuna utayari wa kuweza kukabiliana nayo pasipo kuleta majanga makubwa katika nchi yetu ya Tanzania.
Kwa majina naitwa Erastus Kasati, natoka wilaya ya Ngara kama muuguzi mkuu wa wilaya ya Ngara, na pia nipende kuchukua fursa hii kushukuru Wizara ya Afya na pia kushukuru mkoa wa Kagera na wilaya nzima ya Ngara kwa kufanya haya mafunzo kupambana dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Mimi binafsi nimefurahi sana kupokea haya mafunzo kwa kuwa haya mafunzo kulingana na jinsi ambao wilaya yangu imekaa iko katika mpaka ya Rwanda na Burundi, na tunavyojua kwamba tayari ugonjwa imepatikana katika nchi ya DRC na Ngara inakaribia sana na Burundi. Kwa hiyo tumepata faraja kubwa kupokea haya mafunzo, na pia tunaahidi kwamba haya mafunzo yatatusaidia sana kwa ajili ya kupambana dhidi ya ugonjwa wa Ebola. Hapo awali mimi kama muuguzi mkuu wa wilaya nilikuwa kama kwenye case management, nilikuwa mwenyekiti wa case management, lakini kwa bahati mbaya nilikuwa sijapata ya mafunzo. Katika mafunzo Nashukuru sana kwa sababu tumekuwa na wawezeshaji ambao wamekuwa na uweredi mkubwa kwa ajili ya kutuelekeza, na pia wamekuwa na maelekezo mazuri. Wametufundisha jinsi ya mambo mbalimbali, jinsi ya kufanya screening, jinsi ya kufanya triage kwa ajili ya mgonjwa ambao amepatikana na Ebola. Lakini nimefurahi sana jinsi ambao wameelekeza kuhusu flow pattern katika Ebola Treatment Center. Lakini pia tumefurahi sana jinsi ya kuhudumia wale wagonjwa ambao watapokelewa katika Ebola Treatment Center, lakini aswa aswa jinsi ya kujikinga sisi wataalamu wa afya, kwa sababu tunafahamu kwamba ugonjwa huu imeua sana wataalamu wa afya.
Mimi naitwa Aristidia Baito, ni clinical officer, nimetokea wilaya ya Kyerwa, zahanati ya Kibare. Asante. Nimejifunza mambo mengi yanayohusiana na ugonjwa wa Ebola. Nimejifunza kuwatambua wagonjwa wa Ebola na nimejifunza jinsi ya kuwahudumia. Na semina hii itatusaidia sana katika Wizara ya Afya na hususan Wizara ya nani, idara ya afya Kyerwa, kwa sababu sisi tuko mpakani mwa nchi ya Rwanda na Uganda, ambako kipindi cha nyuma kwa nchi ya Rwanda kulikuwa nani, Uganda kulikuwa na wagonjwa waliotoka Sudani, na wakati ule tulikuwa hatujapata hii elimu, ilikuwa ni vigumu kuweza kumtambua au kuhisi kwamba huyu mgonjwa ana dalili za ugonjwa wa Ebola. Lakini kwa sasa hivi tumefundishwa kwa kina jinsi ya kuwatambua, kujua dalili na jinsi ya kuwahudumia na jinsi ya kutoa taarifa panapohusika. Kwa kweli sasa hivi angalau imetupunguzia wasiwasi. Na tunaporudi huko vituoni kwetu tutaenda kuwaelimisha watumishi tulioacha vituoni na kutoa elimu ya afya kwa wananchi kuhusiana na huu ugonjwa wa Ebola. Mimi binafsi kwa sasa hivi imeniondolea wasiwasi, kwa sababu siku za nyuma nilikuwa siwezi kujua vizuri tufanye nini, kwa sababu katika wilaya yetu kipindi cha nyuma tulikuwa na mlipuko wa ugonjwa wa surua uliotokea Uganda. Sasa tukawa tunaambiwa kwamba tujiandae na Ebola inaweza ikaja kama tumeweza kupata surua, lakini nilikuwa sina kwa kweli elimu ya kina ya kuweza kutambua wagonjwa wa Ebola na jinsi ya kuwahudumia. Lakini sasa hivi tuko tayari, ila tunamwomba Mungu isitokee.
Naitwa Hilarius Venant Rumushaka. Mimi ni afisa muuguzi, nimetokea halmashauri ya wilaya Kyerwa, niko idara ya utawala ya kupambana na magonjwa ya Ebola. Hususani tumepata knowledge ya kutosha ni namna gani tunaweza kujikinga sisi watoa huduma na hawa wagonjwa endapo ugonjwa la Ebola ikitokea katika halmashauri yetu, na tumeweza kupata mengi kutoka kwa wawezeshaji kwamba uendapo ugonjwa ukitokea lazima tuwe na ATU unit kwa ajili ya kuhudumia hawa wateja ili tusiweze kupata maambukizi. Lakini sambamba na hiyo tumeweza kuona kwamba huu ugonjwa utakapokuwa umetokea, mafunzo tuliyoyapata haya kwamba hayatoshi, ni kwamba lazima tupate mafunzo mengine ya kutufanya tuwe competent katika shughuli hii ya kupambana na huu ugonjwa.